Wa min amthilati shaki, na miongoni mwa mifano ya shaka, idha jaa ash-shakhsu, pindi atakapokuja mtu, wal imamu raki'un, na imamu amerukuu, fa innahu yukabbiru takbirata al-ihram, hakika yeye atatoa takbira ya ihram. Mtu amekuja imamu amerukuu, atakana atoe takbira ya ihram. Wa huwa qa'imun mu'tadil, naye akiwa amesimama ameitidali. Takbira ya ihram aitoe naye amesimama ameitidali. Thumma yarka, kisha tarukuu. Wa hina idhin la yakhlu min thalathi halat, na kipindi hicho hapato epukana na hali tatu. Wa hina idhin, na kipindi hicho, la yakhlu min thalathi halat, hapato epukana na hali tatu. Akifanya hivyo hapato epukana na hali tatu. Alula, hali ya kwanza, ayatayaqana annahu adraka al-imama fi ruku'ihi, akayaqini hakika yeye amemdiriki imamu katika rukuu yake. Kabla an yarfa minhu, kabla hajainuka katika rukuu. Kabla an yarfa minhu, kabla imamu hajainuka katika rukuu, ameyaqini kabisa nimemdiriki imamu akiwa kwenye rukuu. Ibra, mazingatio si waumini, kwa sababu kuna watu wanajitoaga ufahamu. Unakuja watu wamerukuu, imamu amesema sami Allahu hamida, alafu unajitia ufahamu na rukuu, kwa sababu bado watu wamerukuu, na ukajihesabu kwamba umediriki nini rukuu. Mazingatio ni nani? Imamu. Imamu akishainuka tu khalas, akishainua kichwa chake hivi khalas, usihesabu ile rukuu, hata kama ufika pale ukaenda. Kwa yakini kwamba amediriki rukuu kabla an yarfa minhu, fayakunu mudrika liraka'a, atakuwa amediriki rakaa. Alhanabila, ni kauli ya jumhur, katika hali hiyo atakuwa amediriki rakaa hata kama hajasoma al-Fatiha. Khala Shafi'ia, Shafi'i anasema atadiriki ikiwa atasoma al-Fatiha. Wa hadha huwa sawab, lazima asome al-Fatiha ndio amdiriki imamu pale, ndio itasabiki ile rakaa. Wa qaul Abu Huraira wa Aisha wa ghayr as-sahaba. Wa tasqutu anhu qira'atu al-Fatiha, hadha huwa qaul jumhur, kwamba itapondoka hapa kwake yeye kusoma al-Fatiha. Katika hali hii suratul Fatiha itaanguka. Wa tasqutu anhu, na patasamehewa kwake yeye qira'atul Fatiha. Wa tasqutu anhu, patasamehewa kwake qira'atul Fatiha, kusoma al-Fatiha katika hali hii. Imamu amerukuu pale na watu wamerukuu, umefika pale unatoa takbira ya ihram, unarukuu bila kusoma al-Fatiha. Hii ndio kauli ya jumhur. Pamoja na kusema al-Fatiha lazima katika sala, lakini katika hali hii jumhur anasema itasamehewa al-Fatiha, isipokuwa Shafi'ia. Shafi'i na baadhi katika Shafi'ia ndio wanasema lazima asome al-Fatiha, na ndio kauli ya sawa. Kaif? Asome al-Fatiha yote, asome al-Fatiha yote ishi, ndio kauli ya sawa. Si mahala pake tahriri ya masala yati fi babihi, yani lazima usome al-Fatiha. Hadithi gani bwana? Man adraka ar-ruku'a faqad adraka ar-rak'a, sio? طيب, na hivi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ilipeleka sababu sema atakayediriki rukuu atadiriki rakaa, hakuna sala kwa asiyesoma al-Fatiha. Kwa hiyo maana yake atakayediriki rukuu ni swala tofauti, awe amesoma al-Fatiha. Atakayediriki rukuu atadiriki rakaa akiwa amesoma al-Fatiha. Ya hadithi Imam al-Bukhari ametaja ishkalat fi juz' al-qira'a khalf al-imam, ametaja hadithi hii kama hoja wale wanaosema hivyo. Faajaba biqauli Aisha. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, ni katika khilafu iko baina sahaba. Aisha anasema liman qara'a al-Fatiha, man adraka ar-ruku'a faqad adraka ar-rak'a liman qara'a al-Fatiha, kwa atakayesoma al-Fatiha ndio.
Hakuna mgongano. Uko wapi?
Sisi hapa amesema hivi, ana swali kwa
Al-Fatiha.
mwingine
Akidiriki rukuu atadiriki rakaa. Mbona hakuna mgongano? Kwa sababu hadithi hii akidiriki rukuu inazungumzia rukuu, inazungumzia namna gani utadiriki rakaa. Rakaa yani hadithi ilikuwa haizungumzii kwamba ukija umechelewa. Sio, unaona hapo? Lao ingesema ukija umechelewa rukuu bila kusoma al-Fatiha utakuwa umediriki rakaa. Lakini hadithi haizungumzii hivyo. Hadithi inasema tu atakayediriki rukuu. Sio jipya. Masahaba nilikuwa tangu masahaba. Ni jipya kwetu. Sasa kama masahaba walizungumza, tukosei.
akamkuta imamu anaitumia hadithi
Kadhalika wanaitumia, lakini je, ina hoja kwao? Yaani sawa wanaitumia, je, hadithi hii ina hoja ya kuipindua hadithi ya kutokusoma al-Fatiha hakuna swala? Wajihi kwa wajihi gani sasa? Taratibu ya tena,
mpaka rakaa
Ambaye hatasoma al-Fatiha
kwa mtu ambaye alikuwa kwa
Hii ni mafuhumu
huyo ndo ama kama huyu
sahihi, ni katika mafahimu walizokwenda nazo maulama. Ndio maana Aisha akafafanua hapo. Shafiia peke yao ndio wamekwenda na hilo, na ndio kauli sahihi madhubut bila adilla, kwa sababu hadithi hii man adraka rukua faqad adraka rakaa yenyewe inazungumzia rakaa inadirikiwa kwa kitu gani? Rakaa inadirikiwa kwa kudiriki nini? Rukuu. Sawa. Kwa hiyo maana yake ukidiriki rukuu hata kama hujasoma al-Fatiha umediriki rukuu, ndio mafuhumu yake. Lakini sasa ukileta hadithi la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, maana yake lazima kumbe Fatiha iwepo ili usikusanye adila zote mbili. Ndio Shafi'i wakasema lazima hakuna utarejea ile rakaa. Madhehebu hii ni madhehebu, hata Sheikh Al-Albani amerejesha madhehebu hiyo, na kauli ni ya jumhur kwamba ukidiriki rakaa hata kama unasoma al-Fatiha, ndio madhhabu ya jumhur, madhehebu ya jumhur. Kwa hivyo si jambo geni, si jambo jipya. Wewe uliposimamia ni kwenye madhehebu ya kina nani? Jumhur, na ndio ushuhuda wao. Lakini tahriri ya Imam al-Bukhari katika juzu al-Qiraa na kauli ya Shafi'i ni kwamba hakuna sala atakayediriki rakaa rukuu atadiriki rakaa kwa kusoma al-Fatiha kwa ajili ya kukusanya adilla, kwa sababu hadithi hii haina mahala panapoashiria kwamba kusamehewa al-Fatiha. Ama hadithi ya Abi Bakrata kad yakunu hujja fi hadha, lakini la dilalata fihi, ile kwamba sahaba mmoja katika Abi Bakra alikuja akarukuu nyuma ya safu, alafu baada ya sala msala akasema zadaka Allahu hirsan wala taud, akuzidishie Allah hirs na usirudie. Hapa wamekhtalifiana, usirudie kwenye nini sasa? Usirudie kurukuu bila kusoma al-Fatiha, sababu ile alisamehewa kwa sababu hakuwa anajua. Baadhi ya ulama wamesema hivi, Allah akuzidishie hirs lakini usirudie tena kufanya hivyo. Na wengi wasema Allah akuzidishie hirs na usirudie kurukuu bila kusoma al-Fatiha. Si kwamba usirudie kurukuu nyuma ya safu, kwa sababu swala la kurukuu nyuma ya safu lilifanywa na masahaba na limethubutu. Alafu yadubuna dabban, wakatembea wakiwa wamerukuu mpaka kufika kwenye safu. Hilo limethubutu kwa masahaba. Kwa hiyo lau ingekuwa hilo linakatazwa, wasingeendelea kulifanya masahaba. Kwa hiyo kilichokatazwa nini? Zadaka dhahirsa wala taud wala taudhi rukua biduni qiraati al-Fatiha. Hadha huwa dhahir, usirudie kurukuu bila kusoma al-Fatiha. Sheikh Al-Albani katika silsila sahiha ametaja aqwali na vitendo vya sahaba, takriban kauli sahaba karibia 5 na zaidi waliofanya hivyo. Wallahu aalam.
Wapi? Walimamu Rafi sio yeye amerejesha. Ibn Uthaymeen pia madhhabi yake si jumhur katika hili. Yeye atatoa takbira ya ihram wa huwa qaim mu'tadil thumma yarfa, atarukuu bila kusoma al-Fatiha.
Takbira nyingine
Ile takbira baadhi ya ulama yeye amesema tu, lakini maana yake ataileta ile, na baadhi yao wanasema ukitoa ile ihram unaweza ukaenda alafu kwa kutumia hiyo hiyo, lakini atakana atoa takbira ya kwenda chini intiqali.
sasa hili ni swala
Sababu naenda na mambo mawili sasa, ndio utaratibu. Huyu anazungumzia swala la takbira. Sheikh Ibn Uthaymeen hapa hajazungumza kama hoja, yeye anatoa tu maelekezo hapo ndio takbira ya ihram kwa sababu ni rukun. Wengine wana Allahu akbar moja katika hali hii, Allahu akbar, hiyo ni takbiratul ihram, intiqali itakuwa imebebwa hapo. Hili lipo katika vitabu vya fiqh Hanabila, lipo hili hata katika Zad al-Mustaqni na hashia Sheikh Fuzan, ili lipo wamelieleza hivi kama takbira hiyo ya kushuka iwe ni ihram, alafu intiqali itabebwa hapo. Asisome al-Fatiha. Yaani sasa nataka unyooshe, unakusudia nini? Asisome al-Fatiha. Si ndio yale yale. Ibn Uthaymeen sio dalili. Au unataka kufanya Ibn Uthaymeen dalili? Ibn Uthaymeen ametanguliwa na maulama wako, masahaba waliomtangulia wasema hivi hivi. Sasa sisi tunatafuta hoja zinasemaje. Inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi idha kabbara fakabbiru idha raka farkau idha sajada fasjudu. Kwa hivyo ukimkuta imamu kwenye rukuu, kwa hiyo nitakana umfuate imamu kwenye rukuu. Si kwa sababu hadithi inasema hana sala asisome al-Fatiha. Unasoma al-Fatiha kwa sababu ya hadithi hiyo, alafu utaenda kurukuu kwa sababu imamu amerukuu. Basi sasa wewe unakubali swala yako isikubalike kwa sababu eti unamkimbilia imamu? Sasa hiyo hoja iko wapi kwenye hiyo hadithi?
Sheikh
Watasqutu anhu qira'atu al-Fatiha. Haya ndio maneno ya wazi, nikasema ndio kauli ya jumhur. Lakini sasa utaipeleka wapi hadithi la salata illa biqira'ati al-Fatiha? Mimi sijawakanyaga, kwani nimewakanyaga jumhuri hapa? Sijawakanyaga, kwani mimi sawa, nilichosema jumhuri walikuwa hawajui hadithi ni swala, ndio maneno sasa ya kuzungumza.
Labda sura al-Fatiha
Jumhuri msimamo wao lazima usome. Jumhuri msimamo wao lazima usome. Haya, sasa hawa waliokhalifu nao watasemaje kwenye swala za kwa mfano Sheikh Al-Albani? Sheikh Al-Albani yeye anasema hakuna ulazima kwenye swala za jaharia kusoma nini? Fatiha. Sheikh Al-Albani anadharau jumhuri. Kwa nini sasa? Sababu anatizama hujja, yeye anaona hoja zangu zinaashiria hivi. Kwa hiyo masala ya bahth kwa ilmu na kwa adabu na kutizama waliposimama maulama haizingatiwi kutani kauli jumhur mafahamu. Sisi tunaangalia adilla, tunaangalia watu.
Hadithi inayosema atakayediriki rukuu amediriki rakaa sahihi, lakini jambo la kusoma al-Fatiha haliangushwi na swala hadithi hii. Litaangushwa wapi? Kwa sababu eti wao wasema akidiriki rukuu amediriki rakaa, kwa sababu mtu anasema akidiriki rukuu amediriki rakaa, sawa. Lakini hadithi ya kusoma al-Fatiha yaashiria kwamba lakini awe amesoma al-Fatiha kwa sababu ya hadithi ile. Ndio wao wanakwenda, ndio aliposimamia Imam Bukhari. Sasa Imam Bukhari je, Imam Bukhari anawadharau masahaba waliosema rakaa na nani? Sisi ni bahth ilmi inakuwa hivyo. Mara ngapi sisi tunarejehesha kauli ya jumhur kadhaa, sijajua kusudia kuwa khalifa kwenye masala ya kutikisa kidole kwenye tashahud. Kauli ya maulama wengi kina Sheikh Al-Albani wamerejehesha kwamba riwaya ipo kitikisa kidole. Sheikh Muqbil asema ikiwa hadithi hii haitakuwa ni dhaifu, ni shadh, basi hakuna shadh katika dunia, kwa maana hakuna hii kitu. Si kama masufi wao wanazungumzia kitaasub, wazungumzia kutani, hawa wanaotikisa vidole hawa. Sisi tuzungumzie swala la kielimu kwamba kutikisa kidole kupo au hakupo. Sheikh Muqbil asema hakupo. Sasa tunasema Sheikh Muqbil kwamba ina maana Sheikh Muqbil hana adabu na maulama wenzake, hana charaza wenzake. Hapana, yeye amezungumza kielimu tu, tukiona hivi basi. Kwa hivyo mimi naona vile walivyoona kina Imam Bukhari kwamba hadithi hiyo haiwezi kuiangusha hii, kwa sababu hii yazungumzia kingine na hii kingine yazungumzia, kwa sababu unaweza kusoma Al-Fatiha usiporukuu hauna nini, ile rakaa haipo. Kwa hiyo ndo anakuambia ukidiriki rukuu utadiriki rakaa. Kwa hiyo ukidiriki rukuu hujasoma Al-Fatiha hauna rakaa, ukidiriki ukisoma Al-Fatiha hujadiriki rukuu hauna rakaa. Kwa hiyo jambo liko hivi. Kwa hiyo lazima vyote viwili viwepo. Wallahu a'lam. Athaniyatu, kwa hapa sema mifano ya sasa hapa, sijui kama tena tutaelewana, tuishieni. Maana Abu Urwa tayari yeye hataki kusikia tena. Ya naona tu hapa sasa tena jumhuri wanacharazwa. Ukosei kwa sababu masala si khilaf, masala ijtihadia. Sawa, wewe angalia, kwa sababu kuna wengine sema ni kweli lakini mimi bwana siwezi kusoma Al-Fatiha wakati imamu anasoma, kwa sababu mimi nachanganyikiwa imamu akiwa anasoma. Sasa ni wewe utaangalia mwenyewe, utafanyia kazi hoja utafanyia kazi hoja au wewe angalia
Kuna wengine na
Sasa inategemea.
wengine.
Sasa hilo halifanyi Al-Fatiha ianguke, sababu wale hawajaangusha Al-Fatiha kwa sababu ya kuchanganyikiwa, wameangusha Al-Fatiha kwa sababu ya kutizama hizi hoja jumhur. Na mara nyingi hadithi wanaoitegemea ni Abi Bakar, wala si hii. Kuna ile almuhim, wala si hiyo. Kwa hivyo wewe utaangalia kama utaamini kwamba ni makosa imam, kama utaamini kwamba ni makosa kufanya hivyo bila kusoma Al-Fatiha, basi maana yake wewe swala yako utakuwa unakosea. Lakini kama utaamini kama anavyoamini Abu Urwa, endelea na msimamo wako, kwa sababu Abu Urwa yeye akasimamia kwamba hapana, hii hadithi basi.